الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بعد baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine katika utaratibu na mtiririko wa durusi zetu za baada salati al-maghrib, baada ya kuwa tulimaliza malzama ambayo ilikuwa ikielezea manhaji salafu salih wa manhaji ahli sunna wal jamaa. Ikawa nimeombwa kwamba kwa kuwa tumemaliza basi tuelezee walau kwa uchache kuhusiana na kundi la Jamaatu Tabligh, kwamba tunawasikia tu hao lakini hatuwajui kiuhalisia wakoje, ni watu gani. Ikawa nimelifikia hilo, na biidhnillahi tabaraka wa taala leo na kesho itakuwa ni sehemu ya kuelezea kiasi ambacho tutakachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tutawaelezea hawa kwa kupitia malzama hii ambayo inaitwa Al-Mujazul Baligh fi at-Tahdhir min Firqati at-Tabligh. Al-Mujazul Baligh ni ujumbe mfupi wenye kutosheleza katika kuwatahadharisha watu na kundi la tablighi, ambaye aliandaa na kusanya ni Abdullah ibn Mubarak Al-Qahtani. Hii ndiyo mudhakira ambao tutawaelezea au tutaelezea hili kundi kwa uadilifu kabisa na kunukuu pia sehemu katika vitabu vyao ili kuonesha kwamba hili ni kundi si katika kundi lililokuwa sawa sawa, bali ni katika yale makundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyatahadharisha. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo mfupi, kwa kuwa malzama ni ndefu na tutaieleza kwa ufupi ufupi, kwanza tutaanza na manshau wa taasis, chimbuko la tablighi, kwamba tablighi wameanzia wapi, chanzo chake ni nini na muasisi ni nani kwa kundi hilo, ambao ni peji nambari 12. Yuaddu Muhammad Ilyasi Al-Kandahalawi almuassis alawwal li firqati at-tabligh, anazingatiwa na kuhesabiwa Muhammad Ilyasi Al-Kandahalawi kwamba huyu ndiyo muasisi wa kikundi hichi kinachoitwa Tablighi, na yeye ndiyo ambaye aliweka vyanzo na misingi ya kundi hilo. Lakini yeye pia vile vile amepokea vyanzo hivyo na misingi hiyo kutoka kwa Said An-Nurisi al-Mulaqabu bibadi'i zamani An-Nurisi. Misingi aliyoiweka katika kundi hilo naye pia amepokea na kuitoa kwa huyu bwana Said An-Nurisi al-Mulaqabu bibadi'i zamani An-Nurisi. Sawa, na huyu bwana ni Mturuki. Na katika maeneo yameathirika na usufi ni Turkia, na wanamuadhimisha sana huyu bwana An-Nurisi. Ana maneno mengi sana ya kisufi na masaliki za kisufi.
Kwa hiyo Muhammad Ilyas Kandhlawi misingi aliyoweka kwenye kundi lake hili ameitoa kwa huyu bwana Muhammad Said an-Nursi al-mulaqab bi Badi'i Zamani an-Nursi. Sawa? Sawa, katika mji wa Uturuki. Kwa hiyo asili ya fikra ya kundi hili la tablighi, asili ya fikra yake imeasisiwa wapi? Uturuki. Wanamau watararau watatbiqi walintilaqu hunaka bilhindi, kule kukua sasa na kusambaa na kuenea, ikawa kumekuwa na kusambaa na kuenea kiasi kubwa katika mji wa wapi? India. Lakini hasa fikra hii imezaliwa wapi? Uturuki. Ilipoingia katika mji wa India ikawa imeenea. Wa Badi'u Zaman hadha huwa sahibu Rasailu Nur, kisha tumemgusagusa huko nyuma nadhani. Badi'u Zaman huyu ndiye mwenye muhusika wa Rasailu Nur, ana rasaili zake zinaitwa Rasailu Nur. Walidhalika fa inna firqata at-tabligh tusammi masajidaha masajidun nur, na kwa sababu hiyo ndio maana firqatu tabligh wanaita misikiti yao huwa wanaita masjidu nur, masajiduha masajidan nur, huwa wanaita kama misikiti ya nini? Nur. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwenzi huyu bwana Badi'u Zaman An-Nursi ambaye ndio muasisi wa fikra hiyo katika mji wa Uturuki, kisha ikafanyiwa tatawur katika mji wa nini? Wa India. Kwa hiyo kwa heshima yake pia misikiti yao huita kwamba nini? Masajidun Nur au Masjidun Nur. Sawa? Wa mimman ashara ala Muhammad Ilyas bihadhihi albid'a wa khattata laha wa sa'adahu 'alayha shaykhahu fi at-turq as-sufiyya, na miongoni mwa wale ambao walimwashiria Muhammad Ilyas, walimwashiria katika hii bid'a na kumwekea mikakati na kumsaidia shaykhahu fi turqi sufia. Sawa, shaykhahu maana yake ni mashaikhi zake wawili ambao walikuwa katika maslaki za kisufi, nao wa kwanza Rashid Ahmadi Al-Kunkuhi na Ashraf Ali At-Tahanwi. Sawa, hawa ndio ambao walimsaidia huyu Muhammad Ilyas Kandhlawi katika kuweka mkakati na mpango wa firqa hii potevu ya firqatu at-tabligh. Waqad usisat hadhihi al-firqa ala arba'i turuq sufiyya, na kundi hili la tabligh limeasisiwa katika misingi mikuu minne ambayo yote ni ya kisufi. Turqu ya kwanza at-turqatu al-jashtiyya au at-tariqatu al-jashtiyya. Tuko pamoja? Njia ya kwanza, kundi la kwanza yani tabligh, kundi lao limeasisiwa katika misingi ya makundi manne. Wamechukua huku na huku na huku na huku, wakapata kundi lao. Kwa hiyo wamechukua sehemu katika makundi mengine. Miongoni mwa kundi hilo ni at-turqatul jashtiyya ambayo ni tariqa sufia ambayo muasisi wake ni Abu Ishaq ad-Dimashqi al-Jashti fil Hindi. Hili kundi pia ni katika makundi ambayo yaliyopinda yakiwepo katika mji wa nini? Wa India. Kundi la pili at-tariqatu al-qadiriyya, tariqatu al-qadiriyya ambayo ni nisba ila Abdul Qadir Jailani. Wamechukua pia kutoka kwenye kundi la Qadiria ambao Qadiria wakinasibishwa na Abdul Qadir al-Jailani. Na huyu ni mwanawachuoni Abdul Qadir al-Jailani ni mwanawachuoni mkubwa katika wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, na wala hakuwa mwanawachuoni wa bid'a. Na huu khurafi na uzushi wote ambao wanamnasibishia hao wanaojiita Qadiria ni urongo, bali yeye anapingana na hayo kwa vikali kabisa. Na man arada mazida, ana kitabu chake kinachoitwa Ghunya lilimami Abdul Qadir Jailani. Kwa imamu na aimati ahli sunna, isipokuwa alikuwa ana karamati nyingi. Watu wa bid'a kwa sababu ya karamati zake wakapotea, wakamnyanyua katika daraja ambayo ni zaidi ya daraja yake, wakawa wanamuomba pia katika dua zao.
Allah Allah wala khalqi ya Allah ya madad ya Jailani, madad ya Jailani, adrikna ya ghauthu madad ya Jailan. Yani bimaana tunaomba msaada e Jailani, tunaomba msaada Jailan. Nani huwa Jailan? Huwa sheikh ambaye ameshakufa, na takiwi kumuomba aliyefanya nini? Aliyekufa. Allah anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba wafu hawasikii dua zenu, wala usami'u mastajabu lakum, na kama watasikia hawana uwezo wa kuwajibuni. Kwa hiyo alladhina yantasibuna ila Abdul Qadir Jailan wanaitwa Qadiria. Kwa nini? Kwa sababu wamejinasibisha naye urongo, kwa sababu yeye anapingana na yale ambayo wanafanya nini, wanayadai. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi wanaimba hizi nyimbo hawajui hata tafsiri yake, wanaomba watu badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni shirki, ni tawassul ambayo ya makosa kabisa ambayo yako wazi. Sawa. Aghithna ya Abdul Qadir, tuokoe ewe Abdul Qadir. Wakuomba wokovu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, sasa turku hii ya tabligh imechukua sehemu ya turku aljashia, kisha ikachukua sehemu ya turku ya Qadiria alladhina yantasibuna ila Abdul Qadir Jailani, kisha ikachukua sehemu ya kundi tariqatu Naqshbandiya, tariqatu Naqshbandiya ambayo ni kundi hili la Muhammad Bahauddin Naqshbandi, Muhammad Bahauddin Naqshbandi ambaye ndio muasisi wa kundi hili. Kisha wakachukua pia vile vile sehemu ya kundi la As-Suhrurudiya, As-Suhrurudiya ambaye muasisi wa kundi hili ni Shihabuddin Umar bin Muhammad ibn Abdullah ambaye alizaliwa mwaka 539 Bisuhururudi. Hayo ni maeneo au ni mji ambao aliyozaliwa. Sawa. Sasa fahia kundi hili, kundi gani? Jamaatu Tabligh tu'minu bihadhihi turuq, kundi hili linaamini hizi turuku zote nne. Watubayu alaiha, bali linatoa bai'a katika nini kundi hizi. Watazum, bali na wanadai Tabligh annahu law mata ahad, kama atakufa yoyote, walam yubai ala yadi sheikhi tariqa, hakumpa bai'a shekhi yoyote wa tariqa ya kisufi, lamata maitata aljahiliya, atakuwa amekufa kifo cha nini? Cha jahiliya. Wa ala hadhihi turuq ad-dalla, na juu ya njia hizi za upotevu, maa mahtawatuhu min ashirk, pamoja na yale yaliyokusanywa na njia hizi katika ushirikina, walbid'i, na uzushi, yubayi'u mashayikhuhum, wanawapa bai'a mashekhe zao, atba'ahum, wanawapa mashekhe zao bai'a wale wafuasi, wahum yuqirruna bidhalika, na wao wanakubali hao mashekhe, wala yanfunahu, wala hawafanyi nini, wala hawakatai hilo. Kama akada dhalika Abul Hasan an-Nadawi, kama alivyotilia mkazo hilo Abul Hasan an-Nadawi. Waqad baya'a al-madhkur ba'd muridihi ala hadhihi at-turuq fi masjid Rasulillah sallam, bal balagha al-kadhbu bihim ala Allah wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam anna Muhammad Ilyas qala fi ijazatihi liwaladihi Muhammad Yusuf wa ana ujizuha niyabata an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kadhban wa dhura. Fausisat hadhihi alfirqa ala hadhihi turuq al-arba idafatan ila shirkiyat. Kwa hiyo kundi hili likawa limeasisiwa katika misingi minne, ukiongezea pia katika shirki walizokuwa nazo za wazi, sawa inda mashaikhihim, wanafanya ushirikina kwa mashekhe wao au katika vitabu vyao na vitukuza. Pia vile vile ni kundi ambalo linapuuza na kudharau jambo la tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya yameasisiwa na ujinga ambao uliopindukia, alladhi buniyat alayhi hadhihi alfirqa, ambao ujinga huo kundi hili limejengeka katika ujinga huo. Wa a'dhamu aljahli almawjudu ladayhim, na ujinga mkubwa waliokuwa nao, almawjudu ladayhim huwa aljahlu bi asli at-tauhid, ni ujinga kufahamu msingi ambao ni tauhid, min ikhlas alibadi lillah, katika kuwatakasa waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukafiri, wal kufru bitaghut, na kupinga nini mataghut. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema hii ndio njia yangu, sema ewe Muhammad, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, na walingania watu kwa Allah, ala basira, kwa elimu, ana wa man ittaba'ani, mimi natakayenifuata, wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah na mimi sikuwa katika washirikina. Falmansha'u fil hindi, Kwa hiyo kundi hili limeasisiwa na kukua zaidi katika mji wa Hindi, wataasisu ala shirki wal bid'a, na limeasisiwa katika ushirikina na bid'a, na tutataja yote haya ili mtu aseme tunaeleza, tutaje shiriki zao na bid'a zao kwa mujibu wa nukuu za vitabu vyao, tutaeleza hapo. Sawa. Wa mukhalafatu sabili almu'minin, lakini kundi limeasisiwa likikhalifu njia ya waumini. Fabu'dan lihadhihi ad-da'wati wa suhqa, iwe mbali da'wa hii na liwe mbali kundi hili, watu wajitenge nalo mbali na walitupe mbali, wajiepushe nalo. Haya ni maelezo kwa uchache kuhusiana na nini, na kundi hili. Sawa? Tuko pamoja? Malengo ya kundi hili, malengo ya kundi hili, naomba sehemu nyingine nipite nisome tu kwa kusherehesha niokoe muda, eh? Sawa? Malengo ya kundi hili, wanadai matablighi kwamba wao wanakusudia kuwaongoza watu katika Uislamu ikiwa watakuwa watu hao sio Waislamu, au wanadai kuwanasihi na kuwaelekeza katika da'wa ikiwa ni Waislamu. Na katika malengo yao ni kuwakusanya watu, kujikusanyia watu na kukusanya kila kundi. Lengo kuu ni kutafuta wingi wa watu, takfiri sawadiha, ni kuwa na watu wengi ambao wanaofuata. Allah anasema, sema ewe Muhammad, haiwezi kuwa sawa khabithu wa tayyib, haiwezi kuwa sawa kitu kichafu kibaya na kizuri, walau ajabaka kathrat alkhabith, hata kama utavutiwa na wingi wa nini, na uchafu, au utashangazwa na wingi wa uchafu. Kwa maana uchafu na haki haviwezi kuwa sawa sawa, hata kama wachafu watakuwa wengi. Kwa miongoni mwa malengo yao hawa ni kukusanya watu bila kujali watu hao wako sawa sawa au hawako nini sawa sawa. Lakini mazingatio ya watu wengi ni ule wingi ambao utakaokuwa umejengeka katika usawa na usafi, sio wingi kullu ma habba wa dabba. Sawa? Kisha Allah anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utawatii wengi katika ardhi watakupoteza katika njia ya Allah. Na hichi ni kipimo. Hebu fanya sensa, ni watu wa batil na watu wa haki. Haraka haraka utabaini kwamba watu wengi waliozama katika batil, wengi wamezama katika batil na ni wachache waliozama katika nini? Katika haki. Ikiwa kipimo maana yake ni wengi wape, basi batil itakuwa ni sahihi kuliko nini? Kuliko haki. Kwa hiyo malengo ya watu hawa ni kukusanya watu wengi bila kujali wanawakusanya katika msingi gani. Je, wanawakusanya katika haki au katika nini? Katika batil. Tunafahamiana vizuri. Na Allah anatupa vipimo kumwambia Mtume swalla sallam kwamba ikiwa utawafuata waliokuwa wengi katika ardhi watakupoteza katika njia ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingatio sio wingi, kwa mbona watu wengi wanaingia, watu wengi wanajiunga. Mazingatio sio hayo. Mazingatio ni usahihi wa kile ambacho wanachofanya nini, wanachokilingania. Ama upande wa kuwalingania watu katika tauhidi, basi wao ni katika watu wajinga mno wa kuijua tauhidi, bi maana hawaijui tauhidi. Tuko pamoja? Lakini vipi wanaweza kuilingania tauhidi wakati hawaijui? Na wao ndio ambao qamat firqatuhum ala shirki, kundi lao limejengeka katika misingi ya ushirikina wal khurafat na uzushi. Fakaifa yatrukuna ila tauhid, wanawezaje kuacha ukhurafi na ushirikina waelekee katika tauhidi? Kwa hiyo lengo lao la kweli, watake wasitake, shau am abau, wakubali wasikubali, lengo lao kuu idlalu nnasi, ni kuwapoteza watu, biighraqihim fil bid'i, kwa kuwazamisha na kuingiza katika bid'a, washirkiyati na ushirikina, wa muzahamati da'wati tauhidi fi hadhihi albilad, na kupambana na da'wa ya tauhidi katika miji mitukufu allati manna Allahu alaiha bida'wati Sheikh al-Imam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah wa awrathahu al-firdaus al-a'la, والتي تعد نورا يعرف به الموحدون دينهم ضدا لأهل الضلال النقشبندية وأمثالهم، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. إن شاء الله سيما ينزل الملائكة بالروح من أمره. Sawa? Almuhim, kwa lengo lao kubwa manake ni kuwakusanya watu na kuwatia katika nini? Katika batil. Tuko pamoja? Tayib. Min aqidati tabligh, katika itikadi za matablighi ni nini? Nasema naenda haraka, malzama ni kubwa ili tuweze leo na kesho tuimalize. Sawa? Miongoni mwa itikadi za matablighi, itikadi zao ni nini? At-tauhid inda at-tabligh huwa tauhid ar-rububiyyah.
Unapozungumza tauhidi kwa matablighi ni tauhidi gani? Rububia. Wa min al-ma'lum anna at-tauhid 'inda ahli sunna wal jamaa thalathata aqsam: tauhid al-uluhiyya, at-tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat. Tauhidi kwao ni tauhidi hii moja ambayo ni tauhidi rububiyya, kumpwekesha Allah kwamba yeye ndiye aliumba kila kitu. Na wasikia katika mikadima, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniumba kuwa mwanadamu, kama angeniumba kuwa mende saizi ningekuwa chooni nasubiria riziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniumba kuwa ni mwanadamu, angeniumba kuwa tomato ningekuwa nageuzwa geuzwa sokoni nafanywa fikra ya kununuliwa. Kwa tauhidi ambayo waliokuwa nayo wao ni tauhidi rububia, wanakiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyeumba kila kitu. Wa maana la ilaha illa Allah indahum, na maana ya la ilaha illa Allah kwa matablighi anaposema la ilaha illa Allah, maana yake annahu la khaliqa wala raziqa illa Allah, annahu al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir. Wanaposema la ilaha illa Allah, maana yake Allah ndio khaliqu, muumba, arraziqu, mwenye kuruzuku watu, almudabbir, na ndiyo mwenye kuendesha ulimwengu. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah kwa watu gani? Kama tablighi. Kama anayepinga yupo apinge. Tunafahamiana vizuri? Na hii tauhidi hii kwanza wanafasiri kinyume, kwa sababu la ilaha haina maana la khaliq. La ilaha illa Allah bimaana la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayetakiwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Unaposema hivyo ushirikina unatoka, uzushi unatoka. Kwa wao wanafasiri la ilaha illa Allah manake la khaliqa wala raziqa wala mudabbira illa Allah. Ikiwa ndiyo tafsiri ya la ilaha illa Allah kwao hivyo, tafsiri hiyo walikuwa wanaikubali washirikina. Abu Jahal alikuwa anakubali. Ukimuuliza Abu Jahal, nani aliumba mbingu na ardhi, anasemaje? Si Qur'ani imesema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza washirikina nani kaumba mbingu na ardhi, wanasema nani? Allah. Kwa alikuwa anaikubali Abu Jahali, Abu Lahabi, walikuwa wanaikubali maana hiyo. Amma tauhidul uluhiyya, fala wujuda lahu indahum, haipo kwao. Sawa. Fahum ghariquna fi tawassul bighairi Allah, wao wamezama katika kuomba dua kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waadhi ya mashayikh. Wal muraqabati wal istimdadi min qubur, na kwenda kukesha katika makaburi na kutegemea kutoka kwa wafu katika mashehe zao waliokufa na waliokuwa hai. Mimma sayati bayanu fi aqaidi shuyukhihim, haya yatakuja kwenye kubainisha itikadi za mashehe wao insha Allah. Sawa. Ama upande wa tauhidul asma'i wa sifati, wao wameenda katika maslaki za Ashaira Maturidiyya. Sawa. Kisha anasema waqara jayidan ma qalahu Khalilu as-Saharanfuri ahadu kibari ulamaihim, soma vizuri mmoja wa wanawachuoni wao yale aliyeandika katika kitabu chao. Huyu bwana anaitwa nani? Khalilu Saharanfuri. Anasema hivi mwenye kitabu Sahib Badhlul Majhudi Sharh Sunan Abi Daudi, huyu ni mwanachuoni wao mkubwa. Anasema nini katika kitabu chake Al-Muhannad ala Al-Mufannid, ukurasa wa 29 mpaka 30, anasema hivi: inna bihamdillah, sisi tunamshukuru Allah, wa mashaikhina, na mashekhe zetu, wa jamia taifatina, na makundi yetu yote, muqalladuna, tunamuiga lilimami Abi Hanifa fil furu'i, wa muttabi'una li Abi al-Hasan al-Ash'ari wa Abi Mansur al-Maturidi fil aqida, muntasibuna ila turuq al-arba'ati as-sufiyya. Tuko pamoja eh? Naam. Kisha asema wanzur dalalihim fi masail at-tauhid wa tabarrukihim bil qubur wa tawajjuh ilaiha biddu'a. Hebu tazama upotevu wao katika masala ya kitauhidi na kuomba baraka kwa watu waliokufa na kujielekeza kwa wafu na kuwaomba. Sawa. Wa jama'atu at-tabligh li Sayyid Talib ar-Rahman, wa yakfika an ta'lama anna al-masjid wal markaz ar-ra'isi fi Dalha yashtamilu ala arba'ati quburin fi ar-rukn al-khalfi lil-musalli. Anasema pia yatosha ufahamu kwamba msikiti na kituo kikubwa ambacho kipo maeneo mji wa Dalha, msikiti wao maeneo ya huko India, umekusanya makaburi manne. Katika nguzo ya nyuma kuna makaburi manne.
Wa huwa ma'rufun bi Masjid Nizamuddin, unafahamika wa msikiti unaitwa Masjid Nizamuddin, na watu wakienda kuomba kwenye hayo nini, hayo makaburi yao. Sawa. Mawqifuhum min al-Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Naulizeni, nani Muhammad ibn Abdul Wahhab? Ha? Ni nani? Imam min aimati ahli sunna ambaye amelingania tauhidi na kupiga vita ushirikina, si ndio hivyo? Tunamkubali ni alim min ulama ahli sunna, si ndio? Si ndio hivyo? Yupo mwenye shaka? Sasa nini msimamo wa Jamaatu Tablighi kuhusiana na huyu imam ambaye sisi tunamuona kwamba ni raya min a'immati ahli sunna wal jamaa, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah wa da'watuhu? Nini msimamo wao kuhusiana na huyu bwana na da'wa yake ya tauhid? Bima anna da'wata Sheikh al-Imam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah hiya ittiba'u li tariqi salaf salih, kwa kuwa da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah amraham ilikuwa ni kufuata njia ya salafu salih, masahaba, katika kuwatakasa waja, ikhlasul ibada lillah, katika kutakasa ibada kwa ajili ya Allah peke yake, na kupinga kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, na kushikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa waongofu baada yake. Basi faqad kana a'da'uha kuthurun, maadui wa da'wa hii wakawa ni nini? Ni wengi. Kwa nini? Sababu ni dawa inaita watu kwamba jamani, fateni aliyokuja nayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika ibada na mambo mengine, msifanye yale ambayo hakuyafanya. Kwa kuwa dawa yake ilikuwa katika mrengo huo, ikawa imepata maadui wengi sana. Sawa. Na wa kwanza kabisa kufanya uadui wa dawa hii walikuwa ni washirikina na makhurafi na watu wa ahwa, wa man haulai la imma tabligh wa man ashharim, na miongoni mwa wao maimam ni matablighi na mfano wao, min tabligh, ni katika matablighi. Wa min ashharihim, na katika wale watu mashuhuri wanaompinga Muhammad ibn Abdul Wahhab na kupinga dawa yake, tuko pamoja, ambaye ni wanawachuoni wa kitablighi wa kwanza Khalil Saharanpuri sahibu kitab Al-Muhannad ala Al-Mufannid, haithu qala fihi, amesema huyu imamu wa matablighi katika kitabu chake hicho nilichokitaja ukurasa wa 45 mpaka 46, anasema hivi: inna Muhammad ibn Abd al-Wahhab wal-Wahabiyyi min al-Khawarij, kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab na wale mawahabi ni katika makhawarij. Wastabahu qatla ahla sunna, na wameruhusu wa ahli sunna, wastahilluna dimaa almuslimin, na wanahalalisha damu za Waislamu, wa aradhihim, na heshima zao, wa amwalihim, na mali zao. Waqad waqa ala hadha alkitab wa qardhihi 65 min kibari shuyukhihim alquburiyin, yani wametia saini na kusapoti yaliyoandikwa katika hicho kitabu, sawa, takriban watu 65 katika wale mashekhe wakubwa, tunafahamiana vizuri, alquburiyin, wale wenye kuabudu nini? Makaburi. Haya ni maneno ambayo wameandika wanawachuoni wa nini? Wa Jamaatu Tabligh. Kisha mwanawachuoni wa pili anayeonyesha uadui wa da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, sawa, ni Muhammad Anwar Shah Al-Kashmiri fi kitabihi Faidul Bari, wa huwa faidun Iblis, wala sio Faidul Bari bal ni Faidun Iblis ala awliyaihi. Qala, huyu bwana anasema hivi: amma Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi fa innahu kana rajulan balida. Anasema Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi alikuwa ni mtu balidi, yani mtu jinga pumbavu fulani hivi, qalila al-ilmi, alikuwa na elimu ndogo. Fakana yatasarau ila al-hukmi bil-kufr, akawa anafanya pupa kuhukumu watu na kuwapa ukafiri. Maneno ya nani huyo? Muhammad Anwar Shah Al-Kashmiri, ambaye ni mwanachuoni wa nani? Jamaatu Tabligh. Kisha akasema mwanachuoni mwingine watatu katika wanachuoni wao ambaye anaitwa Hussein ibn Ahmad Al-Madani fi kitabihi Ash-Shihab Ath-Thaqib, ukurasa nambari 42, asema hivi: inna Muhammad ibn Abd al-Wahhab kana yahmilu khayalatin batila wa aqaidan fasida, haraba ahla sunna, qatalahum waqtanama amwalahum. Anasema kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa amebeba khayalatin batila, fikra Batil, fikra zilizokuwa nini sahihi, wa aqaidan fasida, na itikadi mbaya. Haraba ahla sunna, kwamba aliwapiga vita nini ahla sunna, qatalahum, aliwaua, waqtanama amwalahum, na akachukua nini mali zao. Tuko pamoja? Haya ni maneno wanamzushia nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Dhambi yake nini? Kulingania nini? Tauhid. Kisha naendelea, wakana yusiu al-adaba fi haqqi salaf as-salihin walidhalika yubghidhuhu al-arab bughdan ashadda. Kisha anasema italikuwa ni mtovu wa adabu kwa masahaba, na kwa sababu hiyo Waarabu wanamchukia, ashadda min bughdhihim al-yahud, kwamba Waarabu wanamchukia mno kuliko wanavyowachukia Mayahudi na Manasara na Majusi. Walhasil annahu kana zaliman, kiujumla kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa dhalima, baghia, safaka, mwagadamu, fasikan, muovu. Haya ni maneno ambayo ameyasema nani? Huyu mwanachuoni wao. Sawa. Mtunzi anasema qult walladhi nafsi biyadi, namwapa Allah ambaye nafsi yangu ipo kwenye mkono wake, inna hadha alfasiqa lahuwa aula bima qala min al-imam Muhammad, hakika huyu fasik ndo anastahiki hayo yote aliyasema yanamhusu yeye kuliko Imam nani? Imam Ahmad, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tuko pamoja? Sahihi. Baada ya kueleza hayo, nitataja ashharu rijali tabligh, wale wanawachuoni mashuhuri wa kitabligh, wanawachuoni wao. Tunafahamiana vizuri? Haraka haraka. Wa kwanza ni Muhammad Ilyas ibn Muhammad Ismail Al-Hanafi Ad-Diyubandi Al-Jashti Al-Kandahalawi Al-Ash'ari Al-Maturudi, Aqidat As-Sufi Tariqa. Sawa? Huyo nani? Wa kwanza. Maelezo yake yameelezwa hapo kwa kinaishi zaidi eh? Tayib. Wa pili Muhammad Yusuf ibn Muhammad Ilyas ambaye ni amiri wa thani wa Jamaatu Tabligh na ana kitabu kinaitwa Hayatu Sahaba. Hayatu Sahaba. Sawa? Wewe mwanachuoni wangapi? Wa pili, na maelezo yake yako hapo. Wa tatu ni Muhammad Zakaria Al-Kandahalawi. Sawa? Tuko pamoja? Wa nne ni In'amu Al-Hasani Al-Kandahalawi. Sawa? Wa tano Abu Al-Hasan Ali An-Nadawi Al-Jashti As-Sufi, Wahindi hao. Sawa? Hawa ni katika wanachuoni wao maarufu. Baada ya kutaja hayo, nimewataja kwa majina lakini vitabu vyenu vina maelezo hapo eh? Sawa? Baada ya kutaja hayo tunakuja as-sifatu siti inda tabligh. Sasa wana sifa zao sita. Sifa sita kwa matablighi. Ni zipi hizo? Sawa? Aliweka huyu Muhammad Ilyas kuwekea wale wafuasi wake sifa sita ambazo sifa hizi kundi hili limesimama na limejengeka katika hizi sifa. Tuko pamoja? Na hawalinganii isipokuwa kwenye sifa hizi ngapi? Sita. Na sifa hizi zimekuwa ni maarufu kwa Waarabu na wasiokuwa nini? Waarabu wanazijua, kila aliyetoka jaula tu anajua. Sawa? Kisha mwandishi anasema nitabainisha namna gani wanavyolazimiana hizi sifa. Sifa ya kwanza, alkalimatu tayyiba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sifa ya kwanza ni kalima tayyiba, kalima nzuri ambayo si nyingine ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hii ni sifa ya kwanza, kwamba mtu lazima awe na sifa hiyo, kalimatu tayyiba. Sifa ya pili, alilmu wa dhikri, ni elimu na dhikri. Sifa ya pili, iqamatu salawati alkhamsi, ni kusimamisha sala ngapi? Tano. Sifa ya tatu, alilmu wa dhikru, ni elimu na dhikri. Sifa ya nne, ikramul muslim, kumkirimu nani? Muislamu. Sifa ya tano, ikhlasu niyya au tashihi niyya, kwa maana ikhlasu niyya. Sifa ya sita, at-tablighu al-jama'i ash-shahiru indahum bil khuruj fi sabilillah, ni kufikisha kwa kundi ambayo inafahamika kwao ni kutoka al-khuruj fi sabilillah. Hizi ndio sifa sita kwao. Sasa tunaanza kueleza moja baada ya nyingine kwa ufupi.
Wanaposema alkalimatu tayyiba, sifa ya kwanza kwa maneno zuri ambayo ni la ilaha illa Allah, wanakusudia nini? Wanatafsiri hivi: ikhraju al-yaqini al-fasid min al-qalbi ala al-ashya, ni kutoa yaqini mbaya katika moyo juu ya vitu. Yani wanaposema alkalimatu tayyiba ni kutoa ikhraj al-yaqini al-fasid, ni mtu kutoa yaqini ambayo iliyokuwa chafu mbaya, min alqalbi, kutoka katika moyo wake, ala al-ashya, na vitu, wa idkhalu al-yaqini sahihi ala dhati llah, na kuingiza yaqini sahihi ala dhati llah, maanake kumuingiza Allah katika moyo wako. Kisha wa annahu la khaliqa illa Allah, ndo maana yake sasa hiyo la ilaha, yani maana yake la khaliqa illa Allah wala raziqa illa Allah wala mudabbira illa Allah. Haya maneno haya sidhani kama yanaeleweka kwa wengi. Maneno haya yana harufu ya wahdatul wujud. Maneno haya yana harufu ya wahdatu alwujud. Wanaposema manake utoe yakini chafu katika moyo wako, kisha uingize yakini safi ambayo umuingize Allah ndani ya nini? Ya moyo wako. Tuko pamoja? Je, fahali Allah subhanahu wa ta'ala dakhilun fil qalb? Allah yuko ndani ya moyo wako? Sababu itikadi ya wahdatul wujud tumeieleza hapo nyuma, miongoni mwa itikadi za kina nani? Ikhwanul Muflisun ya Hasan al-Banna, sawa na Sayyid Qutbi, tukasoma kwamba itikadi ya wahdatul wujud. Anayesema hivi kauli hii inaashiria wahdatul wujud. Tuko pamoja? Maana yake Allah yuko ndani ya moyo wako. Sawa sawa? Tayib. Ta'ala Allahu amma yaqulun, ametakasika Allah na yale anayo yasema. Kisha hawakutafsiri la ilaha illa kwa maana sahihi, bali wametafsiri maana yake tauhidur rububia, ambayo tauhidi hii tumeelezwa walikuwa wanaikubali makafiri na washirikina, lakini pamoja na kuikubali Mtume alifanya nini? Aliwapiga vita, kuwapiga vita. Maana yake lau kama hiyo ingekuwa inatosha, Mtume asingepigana vita na kuwapiga washirikina, hali ya kuwa walikuwa wanakubali kwamba Allah ndio muumba na mwenye kuruzuku na mengineyo. Lakini walipokubali hiyo ikawa haitoshi kuwafanya wao kuwa ni Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo ugomvi haukuwepo kwenye tauhidu rububia, ulikuwepo katika tauhidu al-uluhiyya. Sasa wao wanatafsiri tauhidu al-uluhiyya kwa maana tauhidu ya ar-rububiyya. Sawa? Tayib. Kisha pia vile vile kuna maelezo mengi hapa nayaacha kutokana na muda. Sawa? Sifa ya pili, as-salawatul khams, ni sala tano. Wanasema sala tano swala za unyenyekevu. Sawa? Lakini swala tano za unyenyekevu hazitoshi. Wanamtoa mtu huko alikuwa zake anapiga ile changaa, unaona anakunywa gongo, wanamwingiza msikitini, anafundishwa khushu, aswali kwa khushu. Lakini swala ya khushu na unyenyekevu haitoshi, kwa sababu Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli. Kama utanyenyekea bila elimu, hiyo swala haikusaidii. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa utakuta kama yani si nisemeje vile, nifanishe na nini? Eh? Yaani ile khushu unamuona mtu kwamba ni mkimya, mtaratibu, zahidu fulani, hata kuoga hataki. Unaona bwana kanzu ikichanika anabadilika kiraka, ana khushu ya kutosha, lakini jahilun murakkab. Hajui anachokifanya ni nini. Anarukua, anaitidali, hajui anachokifanya ni nini. Hata khushu ya bila elimu haitoshi. Kwa miongoni mwa sifa zao sita ni nini? As-salatu al-khams au as-salatu zawatul khushu. Lakini mazingatio ya sala, sallu kama raaitumuni usalli. Sifa ya tatu ni elimu na dhikri, wanaita ilmu al-fadail. Ilmu al-fadail, ilmu na dhikri. Katika sifa hii utawakuta mara nyingi wanazungumzia masala ya fadail, fadhila. Unasikia wana fadailul a'mal, kitabu fadailul a'mal, yani kitabu cha kuzungumzia amali zilizokuwa bora tu. Humo kuna uzushi, kuna habari za kweli, zingine za nini, za uongo. Sawa?
Kitabu chao hicho Ilmu al-Fadhail, sawa, amekiandika mwana wa chuoni wao Muhammad Zakaria Al-Kandahalawi. Tunafahamana vizuri? Kisha pia ameandika Tablighi Nisab, kitabu Tablighi Nisab ambacho ni kitabu kimekusanya fadhaili za sala na Ramadhani na fadhila za tablighi, unaona, na masimulizi kuhusiana na masahaba na mengineyo katika matendo yaliyokuwa bora. Sawa sawa, hadithi hizo ni sahihi au zisizokuwa sahihi. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo wao hawakusudii elimu wala hawatafuti elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadai swala kutafuta elimu linawashughulisha na jambo la muhimu ambalo ni da'wa. Hawatafuti elimu wala hawashughuliki na elimu kwa sababu elimu itawapotezea muda. Kwa hiyo utakuta zungumzia fadhila za nini? Za amali. Unasikia kuna baada ya Isha kuna kitabu sala, si kitabu gani? Baada ya sala wanazungumzia fadhailu al-amali, zile fadhila bora bora, ukisoma raka kadhaa itakuwa hivi, itakuwa hivi, bila kusoma. Kwa nini wakidai kwa maswala kusoma linawapotezea nini? Muda. Kisha pia wanadai kwamba kutaka dalili kutoka kwenye kitabu na sunna na kujipamba na hilo jambo linawakimbiza watu. Ukaanza nipe dalili, una dalili kwenye Qur'an, una dalili katika sunna, hilo linawakimbiza watu. Na sisi lengo ni kukusanya nini? Watu. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo wanataja habari za ndoto, yadhkuruna bidhikri almanamat, wanataja njozi, ndoto na visa vya uongo, sawa, kuhusiana na kutoka kwao na karamati zao. Nasikia kuna mtu alitoka akapata hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo Sheikh anasema ikiwa matablighi wamefilisika upande wa tauhidi na sunna, haya elimu gani wanaitaka? Wana elimu gani? Sawa. Ama dhikri ambazo wanazisema zilikuwa zikitajwa na maimamu wao ni dhikri za kibida na za kisufi, lakini na dhikri za kisheitani, bali dhikri ambazo zimejaa shirki. Kwa sababu wengi walikuwa wakisema kauli ya la ilaha illa, wasema la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha illa Allah min ghairi haja ila dhikri ila dhalik illa shirk wa irda shaitan. Unaposema la ilaha la ilaha, hapo na maisha mwingine illa Allah, wewe umekufuru au uko sawa sawa? La ilaha maana yake nini? Umesimama zako maneno yameisha. Hapo mwingine anasema illa Allah, yule ni mwingine na wewe ni kwa. Unaposema la ilaha maana yake nini? Mbona msemi? Hapana nini? Kwa ni azkari ambazo zina shirki ndani yake na kumkufuru Allah. Sawa? Mfano kuna baadhi ya wengine nawasikia alfajiri misikitini, mtu akimaliza kuswali alfajiri zile azkari unasikia la ilaha lallahu la ilaha lallahu la ilaha lallahu la ilaha lallahu la ilaha la, anasikia morali kabisa. Na watu hawajui kama yuko anakufuru. Anaposema la ilaha maana yake hakuna Mungu, lallahu hakuna Mungu, la ilaha yani hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu mara 50 au mara 100. Amekufuru mara ngapi? Nasallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Sifa ya nne, na haya yako mengi pia, haya yako mengi. Yako mengi. Niliwapeni mfano miaka iliyopita katika kitabu Bulughul Maram kwamba usiposoma itakuwa ni shida. Nikawatolea mfano mmoja. Nikawatolea mfano, anaweza akaja mtu akawaombea dua ya kuangamiza afu mkaitikia amin. Si mapenda dua? Yaani baada ya swala subhanallah, kuna operator mmoja subhanallah subhanallah, idadi yake imeisha, tupe dua Sheikh. Halafu mtu akaanza kutirika, Allahumma la'anhum, Allahumma ahlikum, Allahumma dam, unasikia amin amin amin. Anaombea laana, Allah walani, waangamize, amin. Si tunayaona haya? Nikawatajieni mfano, kuna mtu shamsikia anaomba Rabbi zidni ilma, msikiti ule, warzuquni fahma, uniruzuku mkaa, badala ya fahma anasema fahma. Lakini anafanya hivyo ana ikhlas na anajua kama anamuomba nani, lakini kwa ikhlasi yake itazingatiwa kwa ujinga aliyokuwa nao? Itazingatiwa. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo wanatamka maneno bila kufanya nini? Kujua. Tunawahurumia na umogope Allah asome.
Sawa, mahalu shahid nikawatolea mfano katika hilo kuliweka wazi. Ni sunna ikiwa kuna mvua kali inanyesha, muadhini yuko msikitini, anapoadhini aseme sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Maana yake nini? Salini majumbani, salini. Wewe kama hujui mwenzangu na mimi utatafuta gambuti ziko wapi, mwamvuli uko wapi, unaelekea wapi? Kumbe ikifika hayya ala swala hatakiwi aseme hivyo kwamba jamani njooni mswali, asiseme hivyo. Anabadilisha sema sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Haujasema nimechelewa jamaa, mama Maimuna naomba zile buti ziko wapi, naomba na mwamvuli na koti nikaswali jamaa. Kumbe muadhini anakuambia sallu. Kwa hiyo wengi walioingia katika batili hizi bidaati wamedandia gari, wanatamka maneno bila kujua. Ndio namsikia mtu asema la ilaha la, anaamini kabisa kwamba anamtaja Allah, na ukimgusa anakwambia wala dhikrullahi akbar. Jambo la kumtaja Allah ni jambo kubwa mno, usifikiri dogo. Dhikri bwana, mimi kwa dhikri hapo nitakufa na dhikri. Kwa kweli kwa dhikri haunibandui, lakini dhikri gani? Sisi tunafahamiana ni dhikri gani? Ndio hayo nimewatajia baadhi ya auradi mbalimbali, auradi za kishirikina. Madadi ya Jailani, unamwomba msaada Jailani, amekufa. Nani amekuruhusu kumuomba aliyekufa wewe? Allah hayupo. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Allah ambaye yuko hai hafi. Lakini wengi wenye kuyasema wallahi naamini kwa asilimia kubwa wengi hawajui. Si kuna watoto wanaimbishwa bwana wanakohoa hapo, hawajui maskini watoto wadogo. Mtu anakupa dhamana ya kuwafundisha watoto, badala ya kuwajaza elimu sahihi unawaharibu kisaikolojia, unawaharibu itikadi zao. Wanahifadhi nyimbo za kisufi za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tunafahamiana vizuri. Tayib, almuhim. Katika sifa zao pia vile vile, sifa yao ya nne wanasema ni ikramul muslim, kwamba kumkirimu nani? Muislamu. Sawa? Wanapendana kuliko hata wavuta sigara kwenye nukta hii. Sina fanana vizuri. Wanapendana kuliko hata wavuta sigara. Kwa ikramul muslim, kumkirimu nani? Muislamu. Wa hadha fil haqiqa liman kana ma'ahu, na hii katika uhakika yule atakayekuwa nao, au lam yukhalifuhu, au yule ambaye hakuwa khalifu wao. Sisi tunafahamiana vizuri. Amma man khalafahum, ama yule atakayewapinga, sawa, fa innahum yusiuna lahu ghayat al-isaa, watamfanyia ubaya mno. Mastata'u ila dhalika sabila, watamfanyia ubaya vile wanavyoweza. Kwa unaposema ikramul muslim, maana ni yule ambaye ni mfano wao, yule anawasapoti wao. Ama yule ambaye haendani na mrengo wao, hakuna swala ikramu almuslim. Kisha anasema waqad dhakara Sheikh Hamud Tuwaijiri, ametaja Sheikh Hamud Tuwaijiri kisa ambacho kinaonyesha kwamba hawa hawana ikramu almuslim kwa yule asiyekuwa mfano wao. Tunafahamiana vizuri. Lakini wameweka msingi huo kwa nini? Aslan min usuli bid'atihim, kwamba huo ni msingi katika misingi ya nini? Ya bid'a zao. Liyasuddu bihi sadaja, ili kwa ajili ya kuwazuia wale watu wasiojielewa, alladhina yatakhaddaun, wale ambao wanafanya nini? Wanaadaika lidhawahir aqwalihim, na ule muonekano wa nini? Wa kauli zao, allati yuradu biha alkhadi'a, ambao hukusudiwa kauli zao kuwadanganya watu, lilaghbiya, wale watu wajinga, wasidrajihim ila qabuli albid'a, na kuwavuta kukubali bid'a zao na ujinga wao, li'irad an sunna wa ahliha, na kupuuza sunna na watu wa nini? Wa sunna. Kwa chini ya msingi huu ikramul muslim, lengo ni nini? Ndio nasikia kwa kweli kwa ikram, mashaallah. Tafahamiana vizuri. Sheikh Mbaruku waliwahi kuja miaka ya nyuma hapa, si kama unakumbuka mzee Madua kule chini wakakaa itikafu, sikumbuki kwenye 90 na kule ikafanyika hapa inaitwa Jitimai, bado hatujajua kipindi hicho pia. Wametoka zao huko safari zao za kutalii Pakistani huko, wengine makuli, unaona watu wametoka kurudi fi sabilillah, wakawa pale wakafanya mengi. Sawa. Katika yale niliyoshuhudia nakumbuka chapati zilikuwa hazisukumwi, yani itatengenezwa inachukuliwa wana mikono hiyo pa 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 inawekwa kwenye kikaango, chapati nene namna hii. Ikramul muslim anakupa sokoni. Lengo ni kuwaadaa watu, kuwaingiza katika nini? Katika bidhaa zao. Watu wazuri hawana shida. Tulishiriki kipindi hicho. Nakumbuka mpaka baadhi ya zile anashida walikuwa wakisema. Sawa?
Allahumma barik lana fiha, sio tamake nini? Allahumma rzuqna jannaha habibu salihat ahliha ilaina Allahumma anta rafiqi fi safari wa ma'rifati fi ahli, mpaka la ilaha illa Allah. Tayeb. Kwa hiyo chini ya msingi sifa hii ya sita wanawaadaa watu kuona kwamba ni watu wazuri, wana ikramu muslimin. Lengo ni kuwatia katika nini? Katika bidaa. Sifa ya tano, ikhlasu nia au tashihu nia. Sawa. Sheikh anasema haulai juhal, wamesahau au tanasau au wanajisahaulisha shartan adhima, kwamba sharti kubwa ala huwa almutabaa linnabii, kwamba sharti kubwa ni nini? Ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameiruka hiyo, wanakuja kwenye ikhlasu nia. Wakati hata ukiwa na ikhlasu nia, mutaba ukiwa hauko sawa sawa, hauna malipo. Mfano wake nimetaja. Huyu anasema la ilaha lallahu, ana ikhlas, ana ikhlas. Anayefanya itima, anayefanya maulidi, ana ikhlas, ana ikhlas, ana ikhlas. Ndio maana yuko tayari kupambana, mtagombana, sababu ana ikhlasi ya kutosha katika amali yake. Lakini kwa kuwa amekhalifu utaratibu wa Mtume, hiyo ikhlasi yake yeye haitofanya nini? Haitomsaidia. Wao wakaruka upande wa mutabaa, wakashikilia masala ikhlasu nia. Kumbe hata mlevi anaweza kawa na ikhlas katika ulevi wake, na kibaka akawa na ikhlasu katika wizi wake pia. Na ikhlasu nia ni kuwa mukhlis katika yale unalifanya. Sisi tunafahamiana vizuri. Naam. Sifa ya sita ambayo ni ya mwisho, Sheikh anasema na ndio muhimu sana kuliko hizo zingine kwa matablighi, nayo ni ipi? Al-khuruju fi sabilillah. Zamu ni kule kutoka fi sabilillah kama walivyodai. Sawa. Na wao wanaona kwamba ni jihadi kubwa kwao. Sawa. Kwanza unaanza kulingania, utaanza kutoka kwanza kwa saati. Hebu saa moja unatoka kidogo jaula. Ukipanda panda rengi kidogo unakuja unatoka baadhi ya siku, kisha wiki, kisha siku 40, kisha miezi 4. Sawa. Wanazunguka miji mbalimbali ulimwenguni, wanahama katika miji mbalimbali, sawa, nchi mbalimbali, mpaka Israeli wamefika katika safari zao hizo. Sawa? Tuko pamoja? Tayib. Lakini lengo ni kueneza nini? Usufi. Na katika kusafiri kwao kuna mafasi na mahadhiri nyingi, madhara mengi ambayo yanapatikana. Kwanza Sheikh ametaja miongoni mwa hayo, utakuta anasema wanawachukua watu wazima ambao wameshakuwa ni wazima katika umri wao, watu wanaacha familia zao, eti anatoka khuruju fi sabilillah. Alafu kimuuliza kwamba inshallah Allah ataleta. Anaondoka miezi 4 na siku 10, ameacha familia, ameacha mke, hajui atakula nini. Mke akiuliza sema inshallah Allah ataleta subhanahu wa ta'ala, mke wangu tumtegemee Allah inshallah. Hii ni tawakul, ni kubweteka, sio nini tawakul. Sisi tunafahamiana vizuri. Tawakkal ma'al asbab, fungua genge, uza tomato, uza machungwa, halafu muombe Allah atakupa. Lakini masala ya tawakkul bila asbabu haifai. Kwa watu wengi wamepoteza familia zao na wake zao kwa dhana ya khuruji fi sabilillah. Jitu limepewa hamasa, anaacha mkewe anaondoka. Mwisho mke anahitaji mahitaji, watoto wanahitaji mahitaji, na mume hayupo, miezi 4 na siku 10, anahitaji kula, anahitaji kuvaa, ni binadamu, atafanya nini? Anaingia katika mambo yasiyofaa kisheria, anaenda kufanya biashara bila ruhusa, na waliyadhu billah mwingine anaweza akateleza akaingia katika nini? Katika mafia. Kwa nini? Ni mazingira ambayo umemsababishia. Mtu anaacha, anaondoka, anadai ametoka fi khuruji fi sabilillah. Na wengi pia wamewakatikiza masomo vijana. Mimi nakumbuka miaka hiyo kama nilivyowasimulia huko nyuma, wanalingania mimi tutoke. Naambia nitoke niende wapi? Twende tukafanye dawa. Shekhe, unasoma nini? Nikamwambia mimi siwezi kufanya dawa bila elimu. Mimi nasoma. Unasoma nini shekhe? Kuna wasomi wangapi duniani ambao wapo? Umma unateketea, umma unaangamia, unakaa unasoma shekhe. Subhanallah. Sasa ikiwa umma unaangamia, wewe mjinga ndio utaokoa bila elimu? Alafu ananisifia, ananiambia unamwona kijana huyu alikuwa aende akafanya mitihani ya form 4 tumetoka nayo. Angalia alipokuwa na imani ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Khuruji fi sabilillah. Ah. Bwana mtu wa shuleni eti atoa khuruji fi sabilillah. Hii jahala ni jahala iliyopindukia, ni jahala ambayo ni mutlaq, ni ujinga uliokuwa na giza, uliogubikwa. Kwa katika kutoka kwao kuna mahadhiri nyingi. Sawa? Baada ya hapo Nitataja vitabu vya matablighi. Sawa? Wana vitabu, kila batili inarejea. Kila batili na nini? Inarejea. Kitabu cha kwanza kinaitwa Tablighi Nisab. Tablighi Nisab. Ai manhaj tablighi wa huwa yahtawi ala fadaili salat. Kitabu hichi kinazungumzia fadhila sala na hija na tablighi na sadaka na dhikri na fadailul a'mal na mengineyo. Nacho kitabu hichi ni kitabu kikubwa mno kwao. Muasisi au mwandishi wa kitabu hichi ni Muhammad Zakaria Al-Kandahalawi, na wanakijali hichi kitabu, wanakitukuza kuliko sahihi mbili, kuliko sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Lakini kitabu hichi ndani yake kina shirki, kina bid'a, kina khurafat, kina hadithi za urongo na hadithi dhaifu. Kiuhalisia kitabu hichi ni kitabu sharrin wa dhalalin wa fitna, ni kitabu kimejaa shari na upotevu na nini na fitna. Sawa. Waqad ittakhadhahu at-tablighiyuna marji'a, na wamekifanya matablighi kitabu hichi kwamba ndio rifaa, rejea linashri bid'ahim, ya kueneza bid'a zao, wa dhalalatihim, na upotevu wao, wa tarwijan, na matangazo, wa tazyiniha lilhamaji arru'a, na kupamba kwa wale watu lilhamaj, yani watu duni wale, arru'a alladhina hum adallu sabila, wale watu duni wasiokuwa na hadhi ambao waliopotea. Kwa kuwa nimetaja kitabu hichi, anaweza akasema mtu hasa mbona hujatuonesha huo ushirikina uko wapi? Na mifano mingi ambayo ya shirki inapatikana katika vitabu vyao. Kwanza kitabu hichi Tablighi Nisab, nitanukuu baadhi. Sawa eh? Nitanukuu baadhi yale ambayo yanapatikana katika kitabu Tablighi Nisab. Sawa? Tayib. Yako mengi, naomba nitaje moja au mawili kwa kutokamana na wakati. Sawa? Kosa la kwanza au bid'a na shirki ambayo ipo katika kitabu hicho, katika kitabu Tablighi Nisab juzuu ya pili ukurasa wa 49, kuna mlango unaitwa Babu Fadhailil Haji, mlango unaozungumzia fadhila za nini? Za haji. Kwenye kitabu gani? Tablighi Nisab, juzuu ya ngapi? Ya pili, ukurasa wa ngapi? 49. Anasema huyu imamu mtunzi wa kitabu hichi, sawa, sikilizeni maneno haya: innal awliyaa wal abdala wal aqtaba yashtarikuna fil hajj min jami'i anha'i al alam. Hakika mawali wal abdal, abdal ni watu gani? Ha? Al abdal yuqsadu biha al ubad wa yuqsadu biha al ulama. Limadha? Li'annahum idha mata ahadun minhum ubdila bighayri. Al-abdal ni wafanya ibada au wanawachuoni. Kwa hiyo ni abdal, wanachuoni wanasema kwa sababu akifa mmoja huwa Allah analeta mwingine wa kureplace nafasi yake. Sawa? Hasa anasema innal awliya, hakika hawa mawali, wal abdal, na hawa wacha Mungu wafanya ibada, na wale aqtabu, wale vingunge, yashtarikuna fil hajj, wanashirikiana wote katika ibada ya hija, min jamii anhai alalam, kutoka pande zote za ulimwenguni. Yani hawa watu hawa kila ulimwenguni walipokuwa wanashirikiana katika ibada ya hija, wanakuja pale. Fahadhihi fursa, anasema sasa huyu bwana, jamani, hii ndiyo fursa listifadati min fuyudhihim, ya kufaidika na zile fuyudhi zao, wa barakati, kufaidika na baraka zao na karama zao na nuru zao na mukammilatihim. Shiriki sio shirki? Yani hao wafu waliokufa, kila aliyekuwa ni abid, ni wali min auliya, popote alipo, ikishakuwa ni msimu wa hija, basi wote wanahudhuria katika ibada ya hija. Wakitoka katika makaburi yao huko, wanakusanyika hapo kila walipokuwepo kutoka katika ulimwengu, kila nchi. Wakishakuja pale wanashuhudia ibada ya hija. Kwa hiyo anawaeleza watu, jamani, tumieni fursa hii ya kuwaomba hawa mawalii ambao ni wafu wamehudhuria katika ibada hii ya nini? Ya hija. Haya yanapatikana kwenye nini? Tablighi Nisab. Rejea yao kubwa ambacho ni kitabu wanakiadhimisha kuliko Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Ikiwa wao ni wa kweli kwamba haya sio sahihi, wayapinge au wasimame na waseme kwamba huyu bwana alikosea. Tunafahamiana vizuri?
Napenda niwazindue hapa, na hii ndio farku kubwa kati yetu sisi na makundi ya batil. Tunafahamiana vizuri. Tukisimama na kubainisha kwamba hawa wako sawa sawa kwa msingi huu tofauti na wengine. Tunaelewana vizuri? Tunalingania manhaji kwamba hii ndio manhaji sawa sawa na huu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wafuate. Ashindwe mtu kwa mapungufu ya kibinadamu yake yeye, lakini manhaji itabakia iko sawa sawa, imesalimika. Awe na mapungufu ya kwake yeye, lakini manhaji iko sawa sawa. Hautotia kasoro katika manhaji. Akosee akosee mtu. Tunapowataja hawa watu ni yale makosa wameyakosea kwenye dini, sio makosa yanayohusu wao binafsi. Hapana, ifahamike hivyo. Hatutaji makosa yao shakhsia binafsi, tunataja yale makosa ambayo wameyazungumzia dini. Mfano hapa anapowaambia kwamba mtumie fursa ya kuwaomba, kuomba ni ibada, sio ibada? Kwa kuwa linahusu ibada ndio maana tunazungumza, kwa sababu anawalingania watu wamuombe asiyekuwa nani? Allah. Hapa tunamzungumza katika sura hiyo, lakini mapungufu yake ya kibinadamu hautatusikia tukitaja ya watu. Tunamtaja alkamalu lillah, mkamilifu ni nani? Allah. Mimi nina mapungufu, wewe una mapungufu, yeyote ana mapungufu, lakini mapungufu hayo yasiwe na taalluq ya nini? Ya dini. Sasa watu wanachanganya hapo, mfano kuzungumza haya masala haya, watu ni kusema sema watu tu, ni kuzungumza tu, hakuna mengine ya kufanya. Anazungumzwa mtu katika ile alizungumza katika dini. Sisi tunafahamiana vizuri, kwa sababu huyu anawalingania watu kwenye dini, na dini hii ni ya Allah, inatakiwa kila mmoja aitetee, aihami kwa njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo sionekane kwamba ni ghiba au ni kuwasema watu vibaya, hapana. Na ndio maana hatutaji aibu za watu sisi. Mara nyingi narejea haya maneno, fulani bana amekutwa labda na mwanamke kichochoroni, sio na mtoto wa zinaa, si kadha. Hizo ni aibu zake yeye, na ukimuona mnasihi na mstiri, mwambie ndugu yangu, muogope Allah, usifanye hivyo, Allah atakuadhibu. Basi wala usitangaze, stiri aibu yake. Hauna tusikia tunataja hayo. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa nini dini yetu haishughuliki na hayo? Sisi tunashughulika na nini? Na dini. Walipodikira kwenye dini, ndio maana tunazungumzia katika mrengo wa nini? Wa dini. Kwa naomba pafahamike hapo, sababu kuna wengine wanachanganya mambo. Watu ni kusema nasemana tu, Mtu anasema katika ile alifanya nini? Analetea. Naam. Kwa hiyo ni mfano mmoja ambao unapatikana katika kitabu nini? Tablighi Nisab. Lakini iko mifano mingi pia ambayo muda hautoshi kama nilivyosema. Naomba ni mridhike na mfano huo mmoja. Sawa? Tayib. Kitabu chao cha pili ni kitabu kinaitwa Hayatu Sahaba. Hayatu mpaka cha Kiswahili kipo hicho. Ni Muhammad Yusuf bin Muhammad Ilyas Kandahalawi, na kitabu hicho kimejaa khurafat na visa vya urongo vya chura na mende na hadithi maudhuu na dhaifu. Sawa? Nacho ni katika vitabu vyenye shari na dhalala na upotevu na nini na fitna. Kitabu cha tatu, kitabu chao wanapenda sana kitabu Riyadhu Salihina, na hichi ni kitabu ambacho kimeandikwa kabla yao kwa miati 60, kwa miaka 100 na kabla yao kimeshaandikwa, lakini wanakipenda kukisoma. Kwa nini? Kwa sababu mtunzi wa hichi kitabu amekusanya hadithi za kuzungumzia fadhailul a'mal, amali zile bora ameandika. Kwa hiyo na wao pia, kwa sababu katika misingi yao ni huko, wanakipenda kwa sababu hiyo, sio kama wanawafikiana na itikadi ya yule bwana. Sisi tunafahamiana vizuri. Naam. Tayib. Kisha kuna maneno hapo mazuri. Waqad hadathani ba'd an-nas, anasema mtunzi, alinisimulia mmoja katika watu. Sawa? An imami masjid, kuhusiana na imamu mmoja msikitini, min haulai tablighiyin, katika maimamu wa tablighi. Kana yaqra ala al-musallin ba'da salati al-asr, alikuwa anawasomea wale walioswali baada ya salati al-asr, kitabu asr, Sawa? Anasoma min Riyadhis Salihin. Fa idha wasala ila kitabi al-jihad, akifika kwenye kitabu jihad tarakahu, anakiacha, wa qaraa ma ba'dahu, anaruka anasoma kinachokuja wapi? Mbele yake. Tuko pamoja? Shubha zao na majibu yao. Kuna shubha sasa, wana shubha zao. Mbona watu wengi wanabadilika? Kuna shubha zingine, mbona kuna maimamu wamesema inafaa kutoka nao? Haya ni majibu ya shubha zao. Sawa? Tuko pamoja? Kama ile shubha yuko wapi alileta yule? Amehudhuria? Yule aliomba darasa rejee, yuko wapi? Kuna mmoja namuona anakaa chemba, ameenda wapi yule bwana? Acha yule alikuwa pale kando, yuko wapi? Ashaondoka?
Hana pia huyo. La, yuko mtu alikuwa pale. Naam. Sawa? Mbona wakifa anasema la ilaha illa Allah? Si kadha shubha zao. Sawa? Shubha ya kwanza wanasema hivi kama wanavyodai wengine marafidha kwamba hapana, hawa matablighi nyinyi mnazungumza sio sisi, hawa ni wale wa sehemu zingine, sisi hatuna hayo. Mbona misikiti yetu haina makaburi? Mbona sisi hatufanyi kadha? Mbona kadha? Mbona kadha? Sawa? Tunasema shubha ya kwanza hiyo ni batil, kwa sababu wao wana mafungamano makubwa na hiyo firqatu tablighi ambayo imeasisiwa huko tulipokutaja. Sawa? Bali wengi katika wafuasi wao wameshatoka na kwenda mpaka huko India. Mtu kabla hajaenda kufanya ibada ya haji anaenda kwanza kufanya hija huko India huko. Subhanallah. Sawa? Tuko pamoja? Sahihi. Kisha pia vile vile katika mambo ambayo wanabainisha shubha zao na batili yao ni kwamba huwa wanawatukana wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Sawa? Nitatoa mfano. Kuna mtu mmoja, mtu mzima, alitoka nao katika ahli sunna wal jamaa bila kujua, ambaye alikuwa ameleleka katika itikadi ya tauhid. Alipofika katika mji fulani, sawa, wakamtaka atoe bayani. Kuna bayani Shehe, tupe bayani hapo. Yani maana yake atoe nini? Kalima. Tupe bayani. Unasimama pale igende kile mafanikio yetu na kana mpaka mwisho, kama ilivyokuwa katika utaratibu wao. Sasa huyu mzee huyu alichokifanya ni nini? Alisimama alafu akaanza kuzungumzia usulu thalatha. Yeye ametoka hakuwajua, maana ni kundi zuri, akatupe bayani, akasimama akaanza kuelezea usulu thalatha ambayo imeandikwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Sawa? Fajlasa ar-rajul, faujlisa ar-rajul, akakalishwa, kaa chini. Sawa? Wa baada dhalika, baada ya kukalishwa, kana al-ijtima'u li ta'ami al-isha, ikawa kuna mkusanyiko wa kupata chakula cha jioni fi baiti ahadi nas, katika nyumba moja ya watu ambao waliwakirimu. Niko kurasa 36 shetani. Wa kana amiruhum fi dhalika albaladi hadira, na alikuwa kiongozi wao katika mji huo yupo. Faqala lahu, kisha akamwambia kiongozi, akamwambia bwana ya fulani, kiongozi wa tablighi sasa, si yupo pale wamealikwa usiku. Bwana alipewa azungumze bayani, akaongea usulu thalatha, akakalishwa chini, wakamsubiria baada ya isha alipoalikwa chakula na yule bwana yupo, yule kiongozi wao wa tablighi akamwambia ya fulani, ewe fulani, ighsil famaka, osha mdomo wako, min alkalami alladhi qulta, kutokamana na maneno uliongea, nenda kapige mswaki, kasafishe mdomo wako. Sawa, usafishe mdomo wako kwa sababu ya yale maneno uliyofanya nini, uliongea. Maneno gani ya usulu thalatha? Faqala, akasema aghsilu fami min at-tauhid, yani nioshe mdomo wangu kwa sababu ya kuongea tauhid. Thumma tarakahum, kisha akafanya nini? Akawaacha. Waada ila almamlakati wahda, akarejea mamlakati al-arabia Saudia peke yake. Wa hadhihi riddan sariha, na hii ni ridda iko wazi, mtu kumwambia asafishe mdomo kwa sababu ya kuongea nini? Tauhid. Na ni wengi pia wanaingia bila kufanya nini? Ya kujua. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Naam. Lakini pia si hivyo, anasema amenihadithia mmoja katika watu ambao walikuwa nao, ilikuwa kikileta kitabu cha Fathul Majid ambao ni sharh ya kitabu Tauhid, tadayaqu minhu, wanateketea, wanadhikika. Wa hadha mushtaharun anhum, na hili linafahamika kwao, na kila aliyetoka nao au aliyokaa nao anafahamu namna gani wanapoteketea na kuumia, sawa na nini, na tauhid. Hawataki kuzungumzia habari ya tauhid. Ndio maana niliwaambia akija ni msikitini kuna bid'a ana support, sawa. Hautomsikia hata siku moja ameenda sehemu azungumzia ushirikina, anasema ushirikina haufai, kuvaa hirizi hakufai, kupiga ramli hakufai, kuvunja viungo njiani hakufai, hautomsikia. Sababu wao pia wana ushirikina wa kuomba makaburi na wafu kama tulivyoeleza. Kwa hiyo atakemea vipi? Lakini pia kuyasema hayo wanahisi kwamba ni furqa, ni kugawa nini umma. Sinaelewana mashehe? Naam. Shubha ya pili. Shubha ya pili wanasema mbona watu wengi wanawafuata sasa? Watu walikuwa ni walevi, wameacha pombe, watu walikuwa hawaswali, peke yake wanaswali, watu walikuwa ni waovu, yani mtu alikuwa ni muovu lakini mashallah wamemlingania wale mabwana, wamemfanya sio muovu tena, kabadilika kweli.
Hii ni shubha wanaitumia pia kuonesha kwamba hiyo ni sababu ya kuwafanya wewe nini sawa sawa. Sheikh anasema wa madara haulai almuddaun, hawajui hawa wenye kudai hayo, annahum qad waqa'u bikalamihim hadha fi iddati mahadhir. Anayesema hivi anaingia katika makosa mengi. Anayesema hivi kwamba sasa wana ubaya gani, mbona watu wanaacha pombe, mbona watu kadha, anaingia katika makosa mengi. Kosa la kwanza, tajhilu wa tanaqqusu tariqata nabii, ni kupunguza heshima na kumtia ujinga Mtume swalla sallam katika njia ya kufanya nini, ya kulingania. Sasa mpaka unasema hivi, maana yake unasapoti njia yao ya ulinganizi ni njia nzuri, wakati tunaona kwamba ni njia tofauti na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiwa unasema kwamba mbona safi tu, maana yake unaonyesha kwamba njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ina jahala na ilikuwa ina nini, ina mapungufu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaita washirikina na alikuwa anawaita wenye kuabudu masanamu, sawa, na watu wenye kufanya nini, maasi, na masahaba hivyo hivyo wakafuata mwenendo huo huo, na wala hakuhitajia kutoka wa mahtaja al-khuruj, kwamba tunatoka, wala ila al-intisabi li firqatin, au kujinasibisha na kundi fulani. Takhruju ila aina? Tuko pamoja? Na warahima Allahu al-Imam Malik, Allah mrehemu Imam Malik, anasema hautotengemaa umma huu, mwisho wa umma huu, isipokuwa kwa kufuata yale ambayo walifanya waliokuwa kabla yao kuwa nini, kuwa sawa sawa. Tunaelewana vizuri eh? Unatoka unaenda wapi? Na katika alama utasikia ngoja tutoke tuwasalimie salimie majirani, majirani zako wanakuhusu? Sisi tunafahamiana vizuri eh? Tayib, mengine mtamalizia sawa. Naomba niishie katika nukta hii nahitaja, kisha tuswali kesho biidhnillah, Allah akitupa uhai tutamalizia. Min mafasi da'watin, katika madhara na uharibifu wa da'wa yao. Hii da'wa yao imepelekea madhara makubwa, imesababisha madhara makubwa, sio manufaa kama wanavyoona baadhi ya watu. Naeleweka vizuri? Tena katika shubha niliyoitaja hapo sikuelezea vya kutosha kutokana na muda. Hata fasik muovu anaweza akamwambia mtu pia jambo jema na akafata, haina maana kwamba yeye uovu wake ndio uko sawa sawa. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? So labda umemkuta mtu alikuwa ni mteja mnywa pombe, akamwambia acha pombe, akaacha, haina maana kwamba dawa yao ndio inakuwa sawa sawa. Hata mlevi anaweza akampiga dawa mwenzake mlevi, mvuta sigara akampiga dawa mvuta sigara mwenzake na akaachwa, akaacha, maana yake yeye ataendelea kuwa sawa sawa. Niliwapigeni mfano wa kisa cha Ibilisi alipokuja kumwambia Abu Huraira kwamba asome Ayatul Kursi akiwa amelala. Hautopata tabu na mimi, sio kusumbua. Wewe soma Ayatul Kursi. Abu Huraira akasikiza ile maneno akamwambia, akamfuata Mtume. Ibilisi kaniambia 1 2 3. Mtume akamwambiaje? Sadaqaka wa huwa, ile aliyokuambia ni ukweli lakini ni jirongo. Yaani ile aliyosema ni kweli. Sababu Ayatul Kursi ni Qur'an na ni kweli lakini ni muongo. Kwa nini Abu Huraira tayari alienda kumuuliza Mtume? Kwanza hakuwa na thika na Ibilisi. Lakini Ibilisi kusema kwake hili moja sahihi haina maana kwamba Ibilisi sasa anafaa. Sisi tunafahamiana vizuri. Shatana baina Sara wa Thuraya, hivi ni vitu viwili tofauti, sio kachanganya mada. Sasa mfulani alikuwa ni mlevi akaacha, ndo dawa yao inafaa. Haina. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo katika maharibiko ya dawa yao, madhara yanayopelekewa na dawa yao ni haya yafuatayo. Dhara la kwanza, ibtida'u fi dini, ni kuzusha mambo katika dini na kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nawaambieni kama hujatoka wewe sio dai. Sio tunasomeshana hapa, nyinyi mnasoma, wote hamfanyi dawa. Ili ufanye dawa khuruji. Sasa wewe aliyeweka khuruji ni nani? Sisi tunafahamiana vizuri. Wewe ukitoka ndio dai. Hii kazi tunaifanya sio dawa kwao. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo katika madhara ya dawa yao kwanza ni kuzusha mambo katika dini, hayo ya kutoka na bid'a mbalimbali na vitu vingi ambavyo wamefanya, ambao tumetaja sifa zao na misingi yao. Hautokuwa tablighi kama utaenda kinyume na misingi hiyo. Na hii misingi kila tukiitazama ipo kinyume kabisa na misingi aliyofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhara ya pili ni kupoteza familia na watoto na wake, na kuvunja haki za wake na haki za watoto na haki za familia. Hili nimeliashiria huko nyuma. Dawa yao inapelekea madhara, tadhi'ul iyal, familia zinapotea. Mtu anaacha familia haina muangalizi, Haina mlezi, haina mhudumu, familia inateketea. Alafu yeye ametoka miezi 4 na siku 10, yuko wapi? Yuko Bangladeshi, yuko wapi? Yuko Palestina, huko khuruj fi sabilillah. Halafu hizi dua za hawa watoto hawa wanateketea na njaa, hizi dua za hawa wake zako uliowaacha, utasalimika nazo vipi wewe? Sio ujinga huo? Ha? Na wengine baada ya kutoka walipata wa kuwasiria familia zao, walipata wa kuzistiri familia zao. Kwa madhara ya pili, tadhi'u al-iyal, ni kupoteza familia. Watu wanaacha familia hazina watazamaji. Walwalidaini, na wazazi. Walazwaj, na wake. Mtu alikuwa anahangaika anamsaidia mama yake au baba yake, anabeba mzigo, anapata 200 anampa, mashallah, anapata radhi za mzazi wake, anapata fadhila za kumhudumia mzazi wake. Anaondoka miezi 4 na siku 10. Huyu mzee anaishi vipi? Msaada anapata wapi? Anasema khuruju fi sabilillah, hadha fi sabili shaitan. Wakati Mtume sallama amewahi kumziwia mtu anayetaka kwenda katika jihad, anaambia baba yako na mama yako wako hai? Ambia ndio. Basi jihadi yako wewe, pambana kuwasimamia na kuwahudumia wazazi wako, fafihi ma fajahid. Alafu anatoka khuruji, nasema ni khuruji fi sabilillah. Madhara aina ya pili, aya ya kwanza nukta B, pia sarfu almutaallimin, ni kuwatoa wanafunzi ambao wanajifundisha elimu, wanawatoa katika kujifundisha elimu ya manufaa na dini, wanawafanya wanakuwa wanafanya nini? Wanaangamia. Lakini sio hivyo, madhara ya pili ni kuharibu biashara za watu. Unamwona mtu na akili yake, unafikiri alikuwa ni mtu mheshimiwa na busara, anajisikia basi nimefunga duka langu miezi 4 na siku 10, shekhe, nimetoka khuruji fi sabilillah. Kama ni mchele anakuta umeingia wadudu, unaona kama ni unga tayari ushaingia wadudu, anajisifia. Ta'tilu tijara tujar, ni kuharibu biashara za wafanya biashara na kupoteza familia zao. Tuko pamoja? Lakini sio hivyo, na kuwapoteza wale wanaoishi na wao. Unatupelekea mtu ambaye mashallah alikuwa anatuchangia michango msikitini hapo, kwa unatupelekea miezi 4 ya siku 10 michango na katika, ilikuwa anatoa sadaka, anasaidia watu, sadaka hizo zimesimama, ilikuwa kuna zaka hazipatikani. Yani wana mafasidi mengi mno. Sisi tunafanana zote. Almuhimu, sawa. Sheikh anasema ikawa sasa ni wajibu kwa kila aliyekuwa na elimu ajitahidi kupunguza shari ya watu hawa kwa kuielezea na awadhihirishie Waislamu kwamba watu hawa wamepotea na ule upotevu wao. Sheikh anasema ni wajibu yule mwenye elimu au nusuru umma kwa kuwabainishia na kuwadhihirishia kwamba watu hawa hawako sawa sawa. Na wengi ambao wanaingia katika sisi katika jamii zetu wanasema wamedandia gari bila kujua limetokea wapi. Naktafi bihadha alqadri alqalil. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Madini hadhihi. Asante.